Tai sana. Na mimi nilivyotaka kwenda kunavyoangalia kwenye ligi ya ndani, wewe ndo kafeli tena.
Tai mno.
Budo ndio kila wakuta na hao wengine wote walioletwa hao. Wote ni hasara tupu.
Aloletwa.
Wote yani mimi nahesabu ni hasara tupu kama Kibu Deus karudi ndani ya Simba. Yanga ana baadhi ya viongozi ndani ya Simba, anapata Yanga usaidizi mkubwa kutoka kwenye Simba. Nishawahi kubadilisha mimi mazishi ya mama yangu kwa sababu ya Simba. Ukihesabu wachezaji walio tangu aingie Kibu Denis, wachezaji waliokuja kwenye namba ile waliofeli hata nane sasa hivi wanafika sana. Hao ndo Yanga hao.
Sasa nyie mmewakorofisha, kwa nini mkachane picha ya engineer kwenye utambulisho?
Baba wa hiari hana acha tumuone mchezaji wenu kutoka Singida. Na msipoangalia anaweza akawa kama Kibu Denis akamaliza miaka miwili bila goli hata moja.
Hivi inawezekana?
So kwa Yanga acha akatumikie Yanga, hamna shida. Mimi moyo wangu hata yaani umelizia kabisa, hauna hata shida. Lakini nimeumia sana juzi naangalia watu Misri namuona Kibu Denis anatroti kule. Lakini Shabalala kufunga magoli mazuri hajaanza, ndio utaratibu wake.
Hajaanza leo.
Aje ndio utaratibu wake. Juzi shirikisho kafunga goli zuri nani? Kwenda.
Ambia wachezaji wake, kashaambia wachezaji wake, tunaanza msimu hatujachukua kombe lolote.
Huwezi kwenda. Yaani tumefuta. Baba hapo.
Wanaanza huko.
Yaani hapo ndio napoogopa mimi. Kinachosumbua katika Simba uongozi wetu kutokuwa na umoja na kupokea mawazo kutoka kwa watu mbalimbali. Hiyo ndio kwenye mechi za kimataifa. Hapo kwenye ligi hapa ndani hapa, mpira wa ndani.
Sawa.
Sasa mtu anakuambia kwamba ndo kama akapanda daraja, huyo mtu wa kawaida. Yaani Yanga amewambiwa na Yanga ndo kama Yanga inapanda daraja. Hatuna chochote, chochote ndo tunaanza upya. Sasa jambo jema.
Bwana, niko na shemeji yangu muda sana sijazungumza naye. Kwema mzee Masatu, kwema?
Mimi namshukuru kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda.
Nuru inaonekana.
Nuru kidogo ipo lakini na mashaka, lakini ndio hivyo hivyo. Tuko kwenye mashindano ya Chani. Jana tumeshinda, kwa namwangalia ndugu yetu jirani yetu Uganda jana akachezea goli.
Tumeshinda. Kapasuka 2 3.
Nikapasuka tatu, basi ndio maisha yanaendelea. Sisi kesho tuko uwanjani Kwa jana ilivyokuwa vijana walivyocheza mechi ya kwanza na Burkina Faso, mimi siwadai benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Ndio.
Ila wao ndio wanatudai sisi tena kwa siku ya kesho tuje uwanjani tuwape support.
Ila goli la Mohamed Hussein lile kali lile.
Kwa ukiliangalia lile goli ni nzuri sana. Ni nzuri kwa sababu limetoka katika, kama ukiliangalia lina kama pasi 4 5
Ndio za kiufundi.
za kiufundi. Kwanza moja kaanzisha mpira mwenyewe, amempa mtu, amekwenda kujiposition. Kwa sababu mtu aliyempa mpira akakimbia kama miguu mitatu akaipiga pembeni.
Ndio.
Yule mtu wa pembeni amekwenda kurudi yeye kama amejiposition vizuri. Kwa sababu pamoja tulikuwa na mashaka kwamba labda ni offside, lakini haikuwa offside, ni goli zuri kabisa, kafunga goli zuri.
Haikuwa offside.
Lakini Shabalala kufunga magoli mazuri hajaanza, ndio utaratibu wake.
Hajaanza leo.
Aje ndio utaratibu wake. Juzi shirikisho kafunga goli zuri nani pale?
Piga moja kwa moja mpaka ndani.
Pale Tunisia pale.
Ndio. Yale sasa yale ndio anaenda kuyafungia Yanga sasa yale.
Kwenye kona. Ni sawa. Mimi nafikiri nimbariki.
Umbariki.
Mimi miongoni mwa watu ambao wanabariki Shabalala kuondoka, mimi miongoni nayobariki Shabalala aondoke.
Wewe umiwa ni.
Abi siumii kwa sababu tena kabaki mmoja katika Simba, angetoka mimi hata mbuzi ningetafuta.
Nani huyo?
Kibu Denis.
Kwa nini?
Mimi simpendi Kibu Denis.
Ipo sababu.
Sababu ipo ndio utakuja kuiona. Si wameleta mawinga sasa hivi hao? Acha tuwaone kilichomkuta Budo ndio kinawakuta na hao wengine wote walioletwa hao. Wote ni hasara tupu.
Aloletwa.
Wote yani mimi nahesabu ni hasara tupu kama Kibu Denis karudi. Ni hasara tupu.
Kwa nini?
Blaza, wachezaji zaidi ya 8 wanakuja Simba, lakini wakitoka na kwenda kucheza mpira. Lakini wakishakuja Simba tu namba 7 hawezi kuicheza, namba 11 hawezi kucheza.
Huu uchunguzi wako wa kina umeufanya huu.
Yaani huo hauna mashaka kabisa kimaabara huo.
Majibu yametoka kwamba
Yule mimi bado, kwa sababu nilikuwa nataka watu watatu watoke Simba.
wa kwanza.
Narudia tena. Nitoka toke Shabalala, Fabrice Ngoma na Kibu Denis. Hawa ndio tatizo katika klabu ya Simba.
Mpe basi ushauri nani Shabalala anaenda Young African.
Shabalala ni mchezaji mkubwa, miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawaheshimu.
Ndio mzuri tu.
Siwezi kumkosea adabu. Mpira najua, lakini inatosha sasa kutumikia Simba, acha na wenzetu. Lakini ndio utaratibu umekuwa, kwa sababu unajua watu wengi sana historia ya Yanga kuhusu kuchukua wachezaji Simba wengi hawaijui.
Hawajui, mimi pia sifahamu.
Lakini ni wachezaji karimu, yani kila utawala unapokuwa mzuri, Yanga kuchukua wachezaji Simba ni kawaida.
Ni kawaida. Wamemchukua Deo Njo, wamemchukua nani? Mesodi Mogela wamemchukua za Moyoni Mogela, wachezaji wa karibu karibu hawa, unanielewa? Wachezaji wengi tu wamechukua, unanielewa? Acha sasa, lakini ni utaratibu ambao upo. Nafikiri Simba baadaye wakaja wakaona kwamba kuna sababu, nafikiri Simba wameishia kwa Nyonzima kama sikosei, kwamba sasa kuchukua wachezaji Yanga hakuna sababu yote, lakini hata Jakaya kama ulishakumsikia kwamba kuchukuliana wachezaji kitu cha
Kawaida.
acha akatumikie Yanga, hamna shida. Mimi moyo wangu hata yaani umelizia kabisa, hauna hata shida. Lakini nimeumia sana juzi, naangalia watu Misri, namuona Kibu Dennis anatroti kule. Nimeumia sana.
Muumia
Sana. Nimeumia sana. Nashindwa hata kuelewa kwa nini viongozi hawawezi kuchukua maoni ya mashabiki ambao tunakuwa nao, wanakuwa na
Kama hajapata timu je?
namwacha tu. Namwacha tu.
Unamwacha tu.
Namwacha yeye. Kwa nini sasa? Namwacha.
Bwana yule mpambanaji, mchezaji mpambanaji.
Kwa sababu unajua ndio maana tunapokuwa tunasema kwamba akili ya injinia kwenye mpira ni kubwa sana, watu wanakasirika.
Kivipi? Hapa hapa.
Haya ndio anakubali sasa, yeye anacheza na mashabiki, maoni ya washabiki. Kwa sababu yeye kwenye utawala wa mambo mengine hayaoni, lakini anapokutana na watu wake, kama juzi amefanya mkutano wa hadhara ndani ya klabu ya Yanga kwa watu wote, anachokuwa na maazimio ya Yanga, kila mwana Yanga yote aliyasikia na kila mwana Yanga yoyote anafanyaje, anayajua. Unanielewa? Haya mambo kama haya akiambiwa bana kuna hasara kwenye timu, mchezaji mmoja analeta hasara 1 2 3, na yeye anajua kabisa ni jambo ni la kweli na lina ushahidi wa kutosha, anakupangusa.
Unapelekwa nyumbani, katafute timu.
Anakuambia nenda wewe katafute timu yoyote kacheze, ndio kazi yako wewe. Lakini wakwetu hao sijajua kwa nini wanashindwa kusikiliza na maoni ya sisi tunawaambia. Jaribu ukihesabu wachezaji walio tangu aingie Kibu Dennis, wachezaji waliokuja kwenye namba ile waliofeli hata nane sasa hivi wanafika.
Lakini labda hamjapeleka ushahidi wa kutosha.
Ushahidi wa kutosha vipi wakitoka wachezaji kule wanakwenda kucheza wanagombewa na timu? Yaani wanakuwa baya wakiwa kwenye klabu ya Simba tu.
Kwa hapa ni kama viongozi hawajawasikiliza.
Ndio maana nakueleza hivi.
Afu mimi nimesikia unaongea peke yako, mbona wana Simba wengine hawazungumzi?
Inawezekana kwenye mtazamo wa mpira mawazo hayafanani na macho ya kuona katika mpira hayafanani. Sio, unaelewa? Lakini hapo acha tuone waliokuja hawa. Wakina
Bajaber.
Bajabiri.
Oya.
Acha tuangalie je.
Hatari.
Kwa sababu Bajabiri tumemchukua kama alivyokuwa Joshua Mutale.
Kivipi?
Uwezo sawa, mikimbio sawa. Sasa Bajabiri amezidi kidogo kwa sababu kwamba anaweza kuacha watu wawili watatu akasogea akafanya. Je, atakuwa nayo huo?
Atakuwa nao
Mimi sasa nimekuwa kwenye Simba nimekuwa Toma mpaka ona.
mpaka uone mwenyewe kweli.
Mpaka nione, acha tuone ligi ianze, tuangalie. Tuwape hizo mechi nne ambazo wanapewa mechi nne tu.
Sasa Yanga ipi sasa unataka kukutana nayo kwenye ngao? Unataka ukutane na Yanga ya msimu uliopita au unataka ukutane na Yanga usajili mpya?
Sasa ni hiari ya watu wa Yanga kwa sababu zile silaha zote za kwao. Wana uwezo kuzitumia kwa wakati wote hapo kwamba inafaa. Wao wenyewe watazitumia na sisi wachezaji waendelea na mazoezi Misri kwa kujiandaa.
Mbona mzee Masatu nikikuuliza mambo ya Yanga unakuwaga mnyonge?
Yanga anatisha sana brother, sikudanganye mtu yoyote. Wale jamaa wamepata viongozi ambao wanaheshimu mashabiki, wanaheshimu maoni ya mashabiki. Yaani hawataki kujichukulia kama wao kwamba sisi ndo final katika Yanga. Engineer hilo hataki. Na mwenzake anafati hawataki hilo. Mawazo yale anachukua yale mawazo ya mpira yale.
Na
Anakuja anakaa na wenzake wanajadiliana, kuna habari hii, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ndio mpira unavyofanywa duniani kote. Lakini unaweza ukasema wewe kama hata wewe Chagamba kuna baadhi ya medi zingine unatamani kuwa unachukua ushauri wao na kazani mnakaa mnakubaliana. Uwezo ukasema wewe unavyoamka ndivyo hivyo hivyo, upokei chochote, ulishajua kwamba mimi ndio final ndo hapa hapa.
yaani kila kitu wewe ndo nani?
Huwezi kwenda maisha namna hiyo, huwezi kwenda.
Na kashawaambia wachezaji wake, tunaanza msimu hatujachukua kombe lolote.
Huwezi kwenda. Yaani tumefuta. Baba hapo.
Wanaanza huko.
Yaani hapo ndio napoogopa mimi.
Unaogopa nini?
Mimi nilikueleza kwamba mimi Mungu ameshindwa kunikubalia dua zangu. Yule bwana angeenda kwenye ubunge hao, yote tusingekutana naye mwaka huu.
Umeanza kupungua tena.
Nimeshaanza kupungua kwa sababu mpaka update ya kule, kwa sababu ule si nilikuwa na Nasoro alienda kwenye kikao kile. Amesema amerudi upya katika Yanga. Engineer huyo na Arafati. Kwa hiyo nimefuta, yani nakuwa kama nimechaguliwa kama kiongozi mpya leo. Yaani sina matokeo yoyote, sina chochote cha kufanya Yanga, ndio nataka nianze kufanya mwaka huu. Hilo bara lake dogo kaka. Bara lake dogo hilo.
So dogo.
Bara lake dogo.
So dogo.
Kwanza hicho kikosi hicho kishusha pale Jangwani.
Nakwambiaje, shughuli sisi tunayo. Sisi kinachosumbua katika Simba, uongozi wetu kutokuwa na umoja na kupokea mawazo kutoka kwa watu mbalimbali. Hiyo ndio tatizo tai sana.
Tai mno.
Na mimi nilivyotaka kwenda kunavyoangalia kwenye ligi ya ndani, wewe ndo kafeli tena.
Mnaweza mkafeli tena eh?
Wewe ndo kafeli tena.
Kwa sababu gani sasa?
Blaza, hebu jaribu kuniambia, unajua Chagamba kila siku nakueleza kuna vitu vya mpira ambavyo vidogo sana. Ukiviona vidogo sana, lakini vina umuhimu mkubwa. Leo wana Yanga wote jioni wanakutana kwenye klabu yao. Unaweza mtu akalopoka neno ukaliona la kipuuzi, lakini kuna mtu atalichukua lile neno atakwenda. Lakini leo sisi tukakutane Masaki.
Mnataka mkafanya nini Masaki?
Sasa ndio klabu ya Simba ilipo.
Ah, ndo makao makuu yenu pale Kariakoo pale.
Tunakutana wapi sisi kwenda kujadiliana? Pale wafanya biashara kupiga watu watakwambia wataka kuwaibia nani simu zao, wataka kuwaibia jinsi zao, wanafanya biashara jengo zima leo. Wewe mnakaa wapi nyie?
Lakini yes, ndo timu ya kijanja, vitu mnavitumia kwenye majukumu mengine.
Hakuna sehemu ya kukutana. Ni jambo moja muhimu sana kwamba wana Yanga wanakutana kwenye klabu yao, wamefanya mkutano kwenye klabu yao, si ndio? Leo wana Yanga wakizurura jioni wanakwenda kukaa kwenye klabu ya Yanga, wanakutana watu wote pale. Kuna wazee wanatembea na kanda mbili ya kijani huku nyekundu, huku nyeupe. Atakwenda kwenda Masaki?
Kwani nani ni mmoja kati ya wanaolilia Mpanzu, nasikia hapo simu.
Mimi kwa wachezaji wa Kikongo mimi nawajua sana. Wale wachezaji wa Kikongo waga hata pressure nao nakuwaga sina, kwa sababu ukipeleka maneno yako mazuri hawezi kujua na mkataba, hawezi kujua na kitu gani, hawezi kujua na nini. Yeye anachowaza yeye iliyoko katika hapo katika macho yake. Ndio tabia za Wakongo. Yaani si imefikia hatua wasichukue wachezaji Kongo kama ndivyofikia hatua ya walisusa kuchukua wachezaji Uganda.
Kwa nini waliacha Uganda?
Wasumbufu sana. Wasumbufu mno. Wale ndio jamii hiyo hiyo. Wasumbufu mno. Sasa ikiwezekana tuachane wachezaji wa Kikongo Simba. Na nielewa? Kwa sababu kama mtu mlisha kuja au la, tunaweza kuwalaumu wachezaji wa Kikongo, kumbe na sisi tuko na matatizo kwenye uongozi wetu.
Ah, inawezekana mkawapa lawama wachezaji, kumbe na nyewe wenyewe mna shida.
Kwa sababu tunaweza kuwapa lawama wachezaji wa Kikongo, kumbe na sisi tuna matatizo kwenye uongozi wetu, kwamba tunakwenda tunafanya vitu vya nusu nusu tunaviachia njiani. Alafu na hiki ambacho siri za Simba zinavuja sana, zinakuwa ziko wazi, kila mtu anazipata na kuwaje. Yaani mimi hili jambo mimi sasa, kwa mfano kama Mpanzu alikuwa na shida naye, mpaka siri zipatikane za watu wengine kutaka kwenda kumchukua, zinapatikana wapi hizi habari?
Siri gani? Kwa nini siri ya hii Mpanzu ilikuwa siri kwani? Mlifanya siri kwani?
Hasa ambaye anajua kwamba Mpanzu akusajiliwa na Simba ni nani?
Ah, sasa sio kusajiliwa. Yule si wanasema apokee simu za viongozi?
Sasa kwa nini usipokee simu za mwajiri wako na wewe unajua kwamba ndio anayekulipa, ndio anakufanya ukae mjini, ndio utamu? Inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Inawezekana vipi bana? Wewe bosi wako anakupigia simu na kataa kupokea simu.
Na mimi shemeji, mjipange maana yani mimi nachokiona kikosi cha pili cha Yanga bora kuliko cha kwanza. Yaani bora upangie kikosi cha msimu uliopita cha Yanga sio cha msimu mpya.
Lakini ngoja tuwaone kwanza, kwa sababu mpira sasa nao usajili kamari shemeji.
Kamari
Usajili kamari unaweza ukaleta wachezaji ukahesabu na wachezaji wa maana kabisa wakaja wakafeli. Lakini kwa watu wa Yanga, kwa kile engineer, unajua engineer ametuwini vitu vingi sana. Angalia wachezaji waleta wale, atawafanyia plom.
Kama kipi?
Atawafanyia plom. Na mpaka ndani ya uwanja wachezaji watalazimishwa kuwatengenezea matokeo wale.
Wale wapya wale.
Wale wapya wale. Yaani kuhakikisha kwamba mipira yote mnayoipata au katika nafasi ya goli, hakikisheni mnawapa wageni kwanza, kuwatengeneza, kuwapa ile imani ya kwamba fanyaje?
Wako vizuri.
Wako vizuri. Yanga hilo wanaliweza. Hivyo hujagundua?
Kumbe wanawatengenezea mazingira waonekane kama ni bora.
Ni bora. Na ni kweli mwisho wa siku wachezaji wanajiamini. Kwa sababu wanakuja wanapokelewa vizuri, na lazimishwa wachezaji wale wale wenyeji kuhakikisha kwamba hawa wanawapa support kubwa walioko ndani ya uwanja kupata matokeo mazuri ili waweze kujiamini. Na kwa Yanga yanafanyika, tunayaona hayo.
Wanaweza.
Wanaweza. Blaza, wanaweza.
Sasa nyie si bado usajili hamjafunga tuone.
Wewe nilikuwa naongea na mtu mmoja anaambia, acha tumuone mchezaji wenu kutoka Singida. Na msipoangalia anaweza akawa kama Kibu Dennis akamaliza miaka miwili bila goli hata moja.
Hivi linawezekana?
Sawa. Kwa Yanga mbona jambo dogo tu lile. Hivi wewe unajua Waswahili? Waswahili unajua? Anaweza akalogwa mwanao akapigwa zongo kwa sababu ya mkate tu, kaweka bluebird kwenye mkate akaonekana ananufaika, anafaidi sana. Hao ndo Yanga hao.
Sasa nyie mmewakorofisha, kwa nini mkachane picha ya engineer?
Kwenye utambulisho.
Baba Hiari hana nguvu. Baba Hiari kwa kota baba lale. Unamkataa unachukua baba mwingine.
Lakini nyewe
Ili injinia ile isimtishe kwa sababu yule mwanae kweli? Tuulizane sasa Chakabo. Yule mwanae kweli?
Soma naye.
Sasa baba hiari hata anaweza kuchagua ndugu yangu hapa kama baba yangu mzee huyu hapa.
Lakini Yesu ndo aliyesema kama
Na akanikorofisha nikamtupa nikachukua baba mwingine.
yani alisema kabisa kwamba injinia mimi kwangu kama baba.
Ndio kawa hiari kwani ni mzaa?
Na nyie shemeji mnajua kabisa kwamba Yanga Waswahili mmeenda kuwakorofisha mkachana picha ya kiongozi wao.
Sasa tuwe binadamu wa kawaida wenye akili timamu. Hivyo ukitaka uchague baba yako injinia na Mungu utachagua nani?
Bora uende kwa injinia.
Hawezi kwenda kwa injinia laana. Unaendaje kwa injinia laana?
Hela.
Hela hana. Lazima uende kwa mtu mwenye hela. Yule sio akaona kamuona mwana hela ndo baba hiari kamchagua yule. Kama alivyomchagua yeye mwanzoni alikuwa hajaona mtu mwingine mwenye hela. Sasa kuna shida gani?
Kwa kaona mwenye hela sasa hivi.
Kama mwenye hela ndo baba yake achagua. Mara nyingi kwa wachezaji wa kigeni remote ya namna inakuwa mno kwa sababu anakuwa na malengo na target yake. Kwamba akiwa namna atakuwa mjinga kweli kwa sababu itakuwa ndo anaishia hapa Tanzania peke yake. Lakini kama ana uwezo wa kusema kwamba mimi nacheza mpira, nina hatua nyingine nataka niende, hawezi kuwa mjinga wa namna hiyo kupokea maelekezo. Lakini linawezekana kulingana na maisha. Kila binadamu yote mwenye akili timamu huchagua aina maisha yake ya kuishi.
Anayotaka kuishi.
Kwa hiyo hilo pia hatuwezi kulikataa. Hatuwezi kulikataa. Yanakuwa hivyo hivyo, hakuna namna.
Wanataka ujumbe wako, wana Simba wanakusikiliza sasa hivi. Toma mpaka aona.
Mimi ni Toma mpaka ona, nasubiri kambi irudi, tuangalie wachezaji wetu.
Ndio.
Je, watavuka mechi nne wanazochezaga za kiwango cha juu?
Waga wanachezaga mechi 4 peke yake.
Mechi nne tu za kuonekana, zikishaisha hapo tunarudi tulikotoka.
Kwenye timu ya maonyesho.
Maonyesho tutaangalia Simba Day na mechi ya pili, ya tatu, zikisha timu ya nne tutajua wachezaji wetu wana uwezo au hawana. Lakini mwanzoni tutaangalia mechi mbili tatu, mechi nne tatu tutaziona.
Mnauwasha.
Kwa hiyo watoke Misri kwanza warudi. Kwa hiyo bila kukaa sisi pale tukutane pale. Bila kukutana klabu ya Simba pale.
Mkawa mnafanya hivi.
Tukaa tukafunga tai tu. Shughuli tunayo.
Sasa ongea na wanayanga ambao wanaanza msimu bila kombe hata moja.
Wao walishapewa maelekezo. Kila mwana Yanga anajua alichoambiwa na bosi wake kwamba ndo anaanza upya, hawajawahi kufika robo finali, hawajafika nusu finali, hawajawahi kubeba kikombe chochote. Yaani injinia amemwambia ndo kama Yanga imepanda daraja mwaka huu. Hiyo hatari hiyo.
Hiyo hatari.
Hatari.
Hiyo hatari.
Acha kupambazuke tuone.
Lakini shemeji, hivi kweli ila shemeji umevumilia miaka 4 huna kombe la ndani, huna FA 4.
Bahati nzuri moyo wangu umeshalizia hata miaka mitano hii. Mimi naipenda Simba, tabaki na Simba, lakini sipo mimi nitakuwa nashangilia sana kwenye kila bingwa barani Afrika.
Unaiona kama mitano inakuja.
Lakini kwenye mpira wa ndani sijajua kama watu waone kama kweli viongozi wa klabu ya Simba wamepata tiba ya kupambana na injinia au kupambana na uongozi wa Yanga.
Utaki.
Acha tuangalie.
Kwa hiyo unabaki zako kimataifa.
Mimi nitabaki kwenye mechi za kimataifa. Hapo kwenye ligi hapa ndani hapa, mpira wa ndani.
Ba.
Sasa mtu anakuambia kwamba ndo kama akapanda daraja, huyo mtu wa kawaida. Yaani Yanga amewambiwa na Yanga ndo kama Yanga inapanda daraja. Hatuna chochote, chochote, ndo tunaanza upya. Sasa jambo jema hilo.
Afunyie kama mna makombe yote sasa hivi.
Sisi tuna vikombe vivyo, tuna vikombe kama sisi mabingwa au sio?
Kama nyie ndo mabingwa hivi.
Acha tuangalie itakavyokuwa, kama viongozi wamejaribu kuwa na uchungu na maumivu kama mashabiki wanavyoumia. Tutaona kwamba wana kipi ambacho wanakuja nacho mwaka huu. Acha tukiangalie. Lakini mimi nimeshalizia kabisa.
Kwamba ligi ya ndani
Ligi ya ndani nimeshalizia kabisa. Nimesha surrender kwamba itakavyokuwa na iwe, lakini nitaangalia mechi za kimataifa.
na iwe tu. Kwa nini umekata tamaa na ligi ya ndani shemeji? Mbona mapema umetupa taulo?
Najua. Najua kwa sababu kwanza, kwa nini natupa taulo? Yanga na usaidizi mkubwa ndani ya Simba. Yanga ana baadhi ya viongozi ndani ya Simba, anapata Yanga usaidizi mkubwa kutoka kwenye Simba. Yaani hivi sasa hivi Yanga kasha tengeneza sasa tayari, huenda ile filimbi ya kwanza tu pia Yanga anajua anapata pointi 6 kwa Simba. Hili linawezekana.
Yaani filimbi ya kwanza kipulizwa
Pia anasha injinia kana anajua tayari pointi 6 hapa zipo.
sita tayari.
Sasa sijajua mimi itakavyokuwa, acha tuangalie.
Kwa hiyo kinachokatisha tamaa uongozi.
Sasa kwa sababu kama hamwezi kuwa na ushirikiano na watu ambao wa chini ambao wanaona mambo mengi, mnajifanya nyinyi mnafunga tai tu muda wote, hamtaki kuwaona kwa sababu tai hana, huwezi kumsikiliza kwa sababu una tai ndo basi. Sasa mpira unavyocheza. Wewe mwenzao jana kavaa fulana katikati ya mkutano wa watu wa Yanga jana. Anayevaa kanda mbili, anayepekua, anayefanya nini? Wakimaliza hapo anazungumza, anavutwa pembeni, anaambia mtu anachukua 2000. Yaani kitu cha kufanya hivi kwa sababu
Kumbe shemeji una shida na kuokota.
mimi siendi klabu, lakini kuna watu, kuna faida sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna faida kubwa sana kukutana kwa pamoja watu kwenye klabu yenu.
Ndio.
Watu pale wanacheza karata, pale wanakunywa kahawa, pale wanacheza bao, au wanacheza draft. Lakini katika kucheza kule kuna neno linatoka pale, kuna neno linatoka pale, kuna neno. Ukiyaunganisha yale ukiyapata, kwa sababu unakutana huyu anakuja na jambo jipya, huyu anakuja na jambo jipya, huyu anakuja na jambo jipya, huyu anaanza kwa la zamani. Ndio mpira unavyochezwa. Lakini mnafunga tai ofisini, kwenye gari ya IC, ofisini ya IC, umemaliza umeondoka, mnakutana jioni hotelini, mmezungumza nyinyi. Nyinyi mmefunga tai wote, mnaanza kucheza mpira Tanzania kwa style ya namna hiyo.
Ya kufunga tai. Basi shemeji, mimi nataka nikununulie suti na tai. Tafuteni usafiri twende Masaki. Ukapeleke maoni yako.
Mimi siwezi kwenda kule.
Shemeji, unaniangusha.
Hawezi kusikiliza. Kwa sababu ndio walivyojitengenezea kwamba wao ndio wanajua kila kitu. Yaani viongozi wa Simba wanajua kila kitu, hawahitaji kupata mawazo mengine kutoka kwa mtu yoyote.
Kila kitu. Hata shemeji hapo timu ya mna timu ya namna gani hapo?
Mwenyezi Mungu mwema, acha tuangalie. Lakini nataka kukiri hakuna mwaka Simba amesajili wachezaji. Sasa sio kama mwaka huu tu. Kila miaka yote Simba anasajili wachezaji wazuri, lakini mwaka huu wamezidi. Wamesajili wachezaji wazuri kwa gharama kubwa kama unavyosema, na tunawafuatia wachezaji wana viwango vizuri. Je, wataendelea kuwa na viwango hivyo?
Swali hilo.
Wamepata tiba na kujua tunafeli wapi? Au ndio kila mwaka tu kwamba tuwaachilie ili sisi tukatengeneze hela kwenye usajili?
10%
Kwamba tuache hawa tumeshavuna hawa, tunakula mwaka miezi 8 ni ligi kiisha, tunakwenda tena wanaondoka, tunakwenda kusajili. Kwa sababu kwa nini kama kweli wewe unataka kuwa na timu imara, kwa nini kila mwaka unasajili wachezaji wengi?
Si ndo hawakliki?
Kwa nini?
Na walikwambia pale wengine wasaliti, wengine umri, wengine viwango vimeshuka.
Kwa nini una bahati mbaya wewe miaka 5 6 7 una bahati mbaya tu usajili? Una bahati mbaya tu?
Mbona nyie mlichukua mara 4 mfululizo, Yanga alikuwa anajitafuta.
Haya, hao wachezaji unawaacha mbona wanachukua timu kubwa? Wao nyinyi hapa kwa sababu tiba ya wachezaji wa Simba wakisema kwamba mimi Simba naondoka. Sasa wewe mwangele jitahidi ufuatilie Mavambo alivyoondoka, alafu utakuja kuniambia.
Kumewaka huko.
Muangalie nani Noma, alafu angalie huko anapokwenda kucheza. Je, uwezo huo Simba kwa nini kuonyesha? Yaani tatizo la Simba ni kwamba kulinda wachezaji sasa hivi watu wameachilia kwa sababu wameingia kwenye biashara kwamba hao ngoja waondoke tena 15 tutengeneze tena sisi mpango wetu mambo yaende.
Ngoja nikafuate.
Lakini haiwezekani kwa kila mwaka nyinyi mkitaka kusajili wachezaji 8, 9, wachezaji 10, 15. Wachezaji timu gani ya namna hiyo? Simba sio timu ndogo, Simba ni timu kubwa, lazima iwe na malengo ya miaka 5 kwamba mimi nikitaka kugusa hapa hao niliwaleta. Ukifanya vibaya sana watatu, watatu, wawili. Naweza kuongeza. Kwa sababu nyinyi kila siku mnakwenda benki kila mwaka kwenye usajili mnatoa hela zaidi ya mwaka uliopita.
Mnaleta vyuma.
Uchumi gani wa namna hiyo? Sasa hesabu gani za namna hiyo? Yaani nyinyi kila mwaka mnakwenda benki kutoa hela nyingi zaidi za usajili kuliko mwaka uliopita. Sasa kama mko hivyo sasa kwa nini msiwatafute hata watu majirani wakawasaidia kusajili kwa wachezaji? Kwa sababu nyinyi mmeshindwa. Kwa sababu kama wewe kila mwaka unatoa wachezaji 7 8 wanaondoka, unaleta wachezaji 10 15 wa kigeni watakuwa watano wameondoka, umeleta wa kigeni wazawa 10 wameondoka kila mwaka tena hivyo hivyo. Wewe unatengeneza timu?
Shemeji injinia anakusalimia.
Mimi simtaki engineer. Yeye abaki na Yanga yake, mimi ndabaki na Simba yangu.
Wewe ubaki na Simba yako. Japo ishakuwa Toma.
Mimi Toma mpaka ona. Ngoja tuangalie kwanza, je tutavuka watakuwa wamepata tiba?
Kama imepatikana Yanga watakukoma.
Kama imepatikana? Tutafufuka. Sio mimi tu. Wana Simba wote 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 sasa hivi sio kipindi chetu tunaambiwa kama ni kipindi cha kufurahi cha usajili.
Cha usajili.
Sisi tunatamba, tuna maneno mengi, lakini mimi nasema sasa hivi mimi ni Toma mpaka ona. Sasa hivi mimi ni Toma mpaka ona.
Toma mpaka ona. Hautaki kumaliza maneno.
Sitaki. Ngoja tuangalie kwanza ligi itakapoanza. Tuangalie Simba Day, tuangalie mechi ya kwanza, ya pili, Ya tatu ngao siku zote inakuwa ya kufumania fumaniana, haina sababu sana.
Ngao
Tuangalie ligi, kwenye ligi ile mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Je, watakuwa hivyo?
Sawa shemeji, mimi ngoja niondoke. Toma mpaka ona.
Bana mimi nitoba mpaka ona. Acha tuangalie itakavyokuwa.
Ndio.
Lakini tunaumia, tunateseka, lakini ni vitu ambavyo vinawezekana. Historia ya Simba yani historia ya Simba sinajielezea yenyewe tangu tulikotoka kule. Imefutikaje hapa?
Kimetokea nini?
Imetokea nini hapa? Lakini mimi nasema kama Simba tutakwenda kufanya vizuri, tutakuwa tuna sababu ya kuwa na mwekezaji, tutakuwa tuna sababu ya kuirudisha klabu kwa wanachama kama tulivyokuwa zamani, tukaendelea na maisha yetu.
Bora tu mbaki watembea na ndala. Amsofunga tayari.
Bora kutakuwa kuna faida yoyote. Wewe kila mwaka ufungwe na Yanga. Kila mwaka unakuja ufungwe na Yanga. Hakuna kitu kitamu katika maisha ya mpira kama kumfunga Yanga.
Na mmekisahau muda.
Na mimi nakwambia siku Simba atavua nguo barabarani siku akimfunga Yanga. Yanga fungwa na Simba. Pia watu watavua njaa kuanzia, watavua nguo kuanzia Benjamin, watu watatembea tu uchi. Wewe kufungwa mara tano mfululizo, kufungwa mara tano mfululizo sio mchezo.
Bora isitokee.
Ni Yanga nimefunga miaka 7 lakini sio kwa staili yao.
Back to back, yani kila ukiingia umekula, kila ukiingia imo.
Back to back. Kang! Kang! Yaani knockout tu. Yaani hapo knockout yenyewe ya Tyson ya round ya kwanza tu. Watu wanataka kuangalia hivi kuna nini?
Mapema.
Game ilishaisha.
Watu washamaliza wewe.
Game ilishaisha.
Ah, shemeji mimi naondoka bwana.
Bana tuko pamoja ndugu yangu. Tuko pamoja. Acha tuone.
Shemeji yangu amekonda bwana.
Sana. Sasa tunavaa, tumekuwa vijana tunavaa modo sasa. Sasa tunafanyaje? Tushakuwa vijana.
Sasa vijana sasa hivi.
Yaani hakuna kitendo kinauma kama mpira. Mpira unauma.
Sasa shemeji naye ulikuwa unajimaliza sana.
Nishawahi kubadilisha mimi nishawahi kubadilisha mimi mazishi ya mama yangu kwa sababu ya Simba. Nimebadilisha mazishi. Simba anacheza na wale nani wale wa nani wale wa Malawi Batabuleti. Wanakuja mechi ya kwanza hapa. Wewe wengi wengi wakisikia wakasema ni kweli. Wala sikubabaishi, ni kweli. Hata naambia sikiliza, wewe Simba mwenzetu. Kweli ni mama yetu kafariki. Sawa? Ni mama yetu, wote tuna uchungu. Lakini tuna game saa 10 tunafanyaje? Na unataka tuzike saa 10 inakuwaje? Tufanye juu chini. Hela hii hapa ipo. Tutafanya kila kitu kitakwenda. Kwa kwenye saa 10 kasoro 9. Tutashamaliza sisi. Na wakaniambia kama unataka sasa kwa sababu wewe na wewe simu unaipenda, tuende mpirani kwanza au tukirudi tutakuja tuje tuzike. Wewe unachagua kipi?
Ukaenda mpirani?
Sasa tunaumia.
Kwa shemeji ulienda mpirani kwanza.
Ikabidi tutekeleze tuzike kwanza kabla saa 10.
Uzike kabla ya muda.
Watu wamekuja saa 10, watu wengi watu washamaliza, watu washakembea, washakwenda mpirani muda mrefu.
Wako uwanjani. Ah, shemeji mimi naondoka.
Sasa tunaumia, sio kama kidogo, tuna mapenzi makubwa, tunaumia. Bana, jezi vipi bado?
Bado tulia shemeji. Tulia shemeji. Wewe nini?
Angalieni, yetu ndio ile.
Sio ile.
Haya basi, ameisha.
Shemeji mimi nakwambia ile sio jezi yako.
Basi sawa, ngoja nisubiri.
Shemeji bana wewe. Una haraka.
Joseph Rwegasila.
Aliyefuata peni Bukoba kwa kutumia ndege.
Mwamba yule, mwamba yule, mwamba yule.
Sema pale ndo ulitupiga kamba ile.
Sasa simtafute Rwegasila yupo kwani kafa? Rwegasila kafa.
Shemeji pale ulitupiga kamba.
Mkurugenzi wa Jayrutty kafa.
Ajafa.
Muulize.
Kwamba alifuata peni Bukoba. Na akasema gari mwezi wa 11. Shemeji utanenepa kwenye gari tu.
Alafu sasa mnaweza kulikimbia basi kama mmefungwa na Yanga mtalipanda lile, mtaliacha nani?
Pale Benjamin.
Lile raha yake Yanga kafungwa ile basi
Inapumua.
lina maindiketa kibao. Watu wanalisindikiza. Ndio raha ile basi.
Haya bwana shemeji.
Azam sanalo, nani analijua?
Hamna hata mimi nalijua, mimi nimelipanda lile.
Sasa usi unakaa jirani? Wewe ndio kupitia njiani jirani. Na nani na Miraji wako jirani.
Tena Miraji ukuta wa nyuma tu hapo.
Ukuta wa nyuma, lakini nani mgeni analijua?
Wewe ulijui? Wewe ulijui?
Hii si kama Costa tu, ina faida gani ile?
Haya bwana, mimi niko na shemeji yangu, lakini kama ulivyomsikia leo amekupa historia, alishawahi kubadilisha msiba kumzika mama yake kwa sababu ya Simba. Inauma.
Hainauma, alafu nakuta watu wanacheza tu, ukiwa mkiwashauri wanajifanya wanajua zaidi. Acha tuangalie itakavyokuwa.
Acha inyeshe tujue bati lipo.
Acha tuipo, acha tuone. Acha tuone. Lakini nina imani. Nina imani kama hatachukua mawazo ya watu wengi, ije ile.
Yale yale.
Wana Simba hawezi kukubaliana hiyo hali. Simba afungwe tena mara mbili na Yanga mara tatu.
Mara tatu, mara tatu wewe.
Iwe ziwe nane.
Ngao alafu ligi mara mbili.
Ziwe nane. Yaani ziwe nane.
Inawezekana.
Simba wanachukua klabu yao. Hawatajali katiba, hawatajali kitu kingine chochote.
Hawatajali.
Hawatajali. Hilo nakueleza mimi.
Hapa inabidi serikali iingilie kati.
Sio serikali, serikali si ni wananchi wenyewe wenye timu yao. Wote twende taratibu. Yatokea hayo ya kwenda kutokea haya. We. Na nakubaliana hali hiyo bana.
Sawa.
Wakati sisi tuko malofa tulikuwa tufunge tuzaliliki hivyo. Tukubali vipi sasa kama sisi tulikuwa na uwezo kuweza kuhimili Yanga, tuwacheni nyinyi. Tuwacheni nyinyi.
Hataki shemeji kufika mara ya 8, sivyo timu apewa sova hatai.
Haiwezekani. Wafu waone kama sisi hatujashinda mechi hiyo.
Mtafunga mechi nyingi nyie mkirudisha kwa sova hatai.
Na akutangana nani? Chagambe itokee. Hata Asusa sasa hivi waseme kwamba jamani chukueni timu yenu muone. Wachezaji sasa wamewasajili hao. Alafu waseme kwamba wanachama chukueni timu yenu. Alafu uone kama sisi tutakuwa tunalipa mishahara tunafanya mkae na timu yenu. Na hatuwezi kufungwa na Yanga. Hatuwezi. Kwa sababu tunajua makosa ya Simba anafungwa na Yanga kwa sababu gani? Tunazijua sababu hizo.
Najua.
Tunazijua. Kwamba kuna usaidizi Yanga anapata ndani ya Simba Sports Club. Upo usaidizi upo. Sasa wenye Simba yao hawezi kukubaliana na hiyo.
Mnazuia huko.
Watakuja na watu wapya. Alafu utakuja kuona.
Nimemaliza bwana na shemeji yangu, nitamuona baada ya timu ya taifa kucheza dhidi ya Mauritania.
Kesho. Kesho.
Tunawapiga goli 3.
Tutakuwa na 6. Kwa hiyo tutakuwa tunakaa kwenye mteremko, si ndio?
Yaani pale walobakia tunapiga wawili, tumepita zetu, tunaenda kusubiria hatua inayofuata.
Ukipewa na point, ukishakuwa na pointi 6 kwenye mashindano hayo, ukija ukapata hata moja ya suluhu, umeshaenda.
Kabisa yani.
Umeshaenda.
Haya shemeji, kwa hiyo.
Kwa sababu Uganda akapoteza, Kenya nani, kashinda.
Kenya kashinda. Kenya kashinda.
Kenya amefunga nani?
Kampiga Kongo 1-0.
Sio yeye ndo alifungwa.
Mshinda 1-0. Milioni 19 kila mchezaji. Katia kibunda mfukoni. Wewe.
Na kwa Kenya hela nyingi, watacheza Kenya mpaka wavunjike miguu.
Nyingi mno.
Wana maisha magumu wale. Kenya wana maisha magumu.
Basi shemeji na tu.
Hiyo hao watapiga mpaka judo. Acha we. Wameahidiwa bilioni 10 na ngapi?
Milioni 19 kila mmoja mfukoni mechi ikikamilika.
Wale wameahidiwa na rais wa Kenya wakichukua kombe zi bilioni 10 na ngapi watapewa.
17.
Kwa hela kwa Kenya. Kwa Kenya. Shughuli tunayo.
Haya shemeji, kwa hiyo.
Tuko pamoja.